Salimiana na nyie mkamtambua, akatambua uwepo wake na kuweza kujua shughuli zilizowaleta huko halmashauri ya Chalinze. Kwa hiyo mwenyekiti, karibu.
Viongozi wetu wa kitongoji cha Mdaula, Majengo pamoja na Mtambani, waandishi wa habari, mainjinia, DMO. Cha kwanza tuwakaribishe sana katika halmashauri yetu ya Chalinze yenu kwa halmashauri yetu cha pili leo. Tulikuwa tunamalizia budget, tulikuwa tuanze yote pale Chalinze, lakini wenzetu tukaruhusu waweze, lakini mimi halmashauri yetu ya Chalinze, lakini kuwakaribishe hapa Mdaula. Mdaula tulipo tunao wenyeji wetu, tunao mwenyekiti wetu wa kitongoji cha Majengo yuko hapa. Mwenyekiti wa kitongoji alikuwepo hapa, lakini baada ya dharura imetokea kutoka mara moja kwenda anaweza kutukuta baadaye. Lakini tangu ndugu zetu wa TACAIDS watakuja na nia na mazumuni uwezo wetu wa zahanati yetu. Kama nitakuwa nadanganya mwenyewe ndio nitanifasiri vizuri, kwa sababu wananchi wetu hawa wana hamu kubwa ya kuona kwamba zahanati imeweza kukamilika. Kwa sababu moja ya jitihada zilizofanyika hapa zimefanywa kwa jitihada tangu kipindi kile ambacho tulielekeza kwamba sisi tutakuwa na mpango wa kuweza kusaidia hii, sisi tukawa tuna budget tukajua kwamba sasa kufika wengine wakaona sisi kama vile tulikuwa hatuna uhakika kwenda, lakini itakuwa na siku yake. Tuweke subira ili muweze kufikia hatua ya kuona kwamba atakapokuja tutakuja kufanikiwa. Lakini shukuru tulikuwa tukiwasiliana kwa simu namba, lakini hata kwa barua, lakini leo umekuja, ni vizuri sasa mdhihirishe kwa viongozi wetu na wananchi wetu kujua sasa ni hatua gani zitakazokuwa zinaendelea, kwa sababu wananchi wa Mdaula wamesubiria kwa muda mrefu, na muda mrefu walikuwa wamesubiria wakihitaji huduma. Najua programu ni kubwa, si hapa Mdaula tu, lakini sasa ni vizuri muweze kuwajulisha, kwa sababu wananchi wanataka kusikia tu kwamba kesho au kesho kutwa au wiki ijayo watu wanaanza kazi, kwa sababu kutoka hapa kwenda Chalinze umbali wake ndio uona watu ndio wanapopata huduma. Lakini tunamtaja huyu Mdaula, kuna mtu anatoka Matuli, kuna mtu anatoka Mtambani zaidi ya kilomita 7, ambaye hao wote wanatarajia zahanati hii iwe ni sehemu ya huduma. Sasa kwa kuwa si maeneo ya kuzungumza sana leo, tuwakaribishe na leo muweze kutusikia.
Mimi naitwa Dr. Hafidh Ameir, ni mwakilishi kutoka Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS, na nimeambatana na wenzangu hapa. Tumetokea taasisi mbalimbali. Kwanza kuna msimamizi mkuu wa mradi wote ambaye anatokea TANROADS, tuko naye hapa kulia kwangu, yeye anaitwa Bwana Justin, yeye ndo anasimamia, na tumeambatana na wawakilishi wawili kutoka Wizara ya Afya. Kama tunavyojua kwamba mradi huu unaangalia na wao wako hapa kwa ajili ya kuwakilisha wizara, na pia tuna consultants kumkabidhi mzabuni eneo, kwa kitaalamu wanaita site possession, wana possess, yani tunawakabidhi eneo na wanatakiwa wakishakabidhiwa leo hii mbele ya usimamizi wenu wenyeji wetu, na baada ya kuonyeshana na kila kitu, ni kwamba wanatakiwa ndani ya siku 14 wao wameshafanya maandalizi yote ya awali kabla ya kuweza kuanza na shughuli. Ikiwezekana kama uwezo unawaruhusu waanze kabisa mara moja ujenzi husika. Na labda naomba nimkaribishe msimamizi mkuu wa mradi, anaweza akatuongoza kidogo, atuambie kitu gani ambacho kinaweza kitafanyika kwa hapa kwa kituo chetu hapa. Karibu.
Zao nyingi ambazo ni muhimu kuzifuata kabla haujamkabidhi mtu site, na ilikuwa ni katika michakato hiyo ndio maana tumechelewa, lakini sasa tuko hapa kwa ajili ya kumpa mkandarasi site kama ambavyo Dr. Hafidh amesema, na tunategemea ndani ya miezi 6 kuanzia sasa. Inaweza isiwe miezi 6 kwa jengo hili, lakini kwa kazi ambayo mkandarasi amepewa ambayo inajumuisha kituo cha Chalinze, hiki cha Mdaula na Fulwe, vinatakiwa vikamilike ndani ya miezi 6 kuanzia anapopewa site. Na ni imani yetu na matarajio yetu kwenye vikao vinavyofuata kuongea na mkandarasi kuona jinsi ambavyo anaweza Akatia bidii ili angalau kazi ikamilike kabla ya hapo. Kwa hapa kazi zitakazofanyika ni kazi za umaliziaji wa jengo lililopo kwa ajili ya kutoa huduma hizo ambazo zitaambatana na kupoza
Dawa za kupoza makali ya virusi vya ukimwi.
dawa za kupoza makali ya virusi vya ukimwi pamoja na ukarabati wa kuna community center, kituo cha jamii kiko pale barabarani. Kweli ni zoezi hilo fupi la kumkabidhi mkandarasi site, na kama ambavyo amesema ndani ya wiki 2 kuanzia sasa mkandarasi anatakiwa awe ameanza kazi na kukamilisha. Pale ambapo Waswahili wanasema miluzi mingi huwa inampoteza mbwa. Sasa ili tusimpoteze huyu mkandarasi, pale ambapo mtaona kitu chochote kinafanyika nje ya utaratibu au tofauti na mlivyoelewa, basi tafadhali wasiliana na, tutaacha mawasiliano yetu, wasiliana na mshauri msimamizi wa mradi Howard Humphrey ambaye mwakilishi ni huyu bwana hapa, au wasiliana na mimi kutokea TANROADS. Unaweza kuwasiliana pia na Hafidha ukitaka
Engineer kutoka kampuni inaitwa Howard Humphrey, wasimamizi wa mradi kama consulting firm. Kwenye kituo hiki hapa cha Mdaula dispensary kuna umaliziaji wa hili jengo hapa, alafu vile vile kuna ujenzi wa CTC na laboratory ambayo ni mpya inategemea. Alafu kutakuwa na incinerator kile kituo cha kuchoma takataka cha kisasa, cha tanuru la kisasa la kuchoma takataka kwa ajili ya kutoka hospitali, na kutakuwa na choo cha kisasa kwa ajili ya hospitali itakuwa kinajengwa pale nyuma. Kwenye kituo hiki hapa ndivyo tunavyokwenda kumuonyesha mkandarasi sasa hivi. Tunafikiri tusipoteze sana muda kama walivyotangulia wenzangu, la msingi mkandarasi na jumuiya hii ambayo tunaongea na ninyi hapa, ambao ndio wenye huduma na ndio wenyeji, mpe ushirikiano wa kutosha. Ushirikiano wa kutosha ile.